Na mtazamaji, katika habari za michezo ya kimataifa wanasema ukiona cha nini wenzako wanasema tutakipata lini tena. Unapokuwa unakipiga kwa teke wenzako wanakisubiri kwa mikono miwili. Lakini pia kuna msemo mwingine ukisema kwamba kipenda roho hula nyama mbichi, na hivyo ndio imetokea katika soka huko barani Ulaya baada ya Chicharito kuonekana kwamba hana thamani katika timu ya Manchester United, hatimaye katika ligi kuu ya Ujerumani ameonekana kung'ara zaidi. Tujiunge na mwanamichezo wetu kwa undani wa habari za michezo kimataifa.
Baada ya kuondoshwa kwenye kikosi cha Manchester United ya England kwa madai kuwa kiwango chake kimeshuka, mshambuliaji Javier Hernandez Chicharito amezidi kumkosoa kocha Louis van Gaal baada ya kuchaguliwa kwa mara ya pili kwa mchezaji bora wa mwezi katika michuano ya ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga. Van Gaal alishinikiza mchezaji huyo wa kimataifa wa Mexico atafutiwe timu nyingine ya kucheza kwa vile hana msaada na kisha kunyakuliwa na timu ya watengeneza dawa ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Sasa kiwango chake kipo juu kwa kufunga mabao matano mwezi huu wa 12 unaofikia ukingoni. Mchezaji huyo amefunga bao kila dakika 52 anayokuwa kiwanjani, takwimu ambayo ni nzuri katika michuano ya Bundesliga, ambapo katika mchezo dhidi ya Borussia Mönchengladbach amepachika mabao matatu kati ya matano yaliyofungwa na klabu yake. Chicharito anaelezwa kuwa ni mchezaji mbunifu, tayari amefunga jumla mabao 11 katika michezo 19 aliyoshuka dimbani tangu ajiunge na klabu hiyo akitokea klabu ya Old Trafford. Kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wanasema Manchester United itajutia kumpoteza mchezaji huyo wanayemfananisha na mshambuliaji Ole Gunnar Solskjaer.
Wasn't, which gives Klaasen half a dozen from here.
Tunafunga pazia la michezo ya kimataifa mwaka huu kwa mchezo wa vishale, yani darts.
Come up dry. He's come up dry. Jelle Klaasen is running hot.
Bingwa mara sita wa mchezo wa darts duniani Phil Taylor ametupwa nje ya michuano hiyo ya kuwania ubingwa wa dunia baada ya kufungwa na Jelle Klaasen wa Uholanzi katika mchezo wa hatua ya 16 bora.
Red hot. Jelle Klaasen, 4 180s in the last 5 legs. I don't know what time for Phil.
Phil Taylor maarufu kama The Power, vishale vyake alivyokuwa akirusha havikumpa pointi za kutosha na kupoteza dabo 4 kati ya 18 na hivyo kumfanya apoteze jumla ya pointi 4-2.
Well, a hush in the crowd wondered whether that third dart was in. It wasn't. Gives Klaasen half a dozen from here.
Kutokana na ushindi huo wa jumla, Klaasen aliyekuwa akishangiliwa na mashabiki kila alipokuwa akirusha vishale vyake, sasa atapambana na Alan Norris hatua ya robo fainali.
What a leg Jelle Klaasen has played. Jelle Klaasen, 7 treble 20s in 9 darts.
Norris, raia wa England ambaye ni mara ya kwanza kuwania taji la dunia, amefanikiwa kucheza hatua ya robo fainali baada ya kuchomoza na ushindi wa seti 4-1 dhidi ya Mark Webber wa Oz.
11 will beat Phil Taylor in the World Championship. Double 10. It's all over. Jelle Klaasen has put out the greatest darts player of all time.
Baada ya mshtuko wa kuondoshwa kwa mchezaji namba 1 duniani Michael van Gerwen Jumanne iliyopita, wadau wa mchezo huo walishikwa na bumbuazi kwa Taylor kutupwa nje ya michuano hiyo.
He ends the dream for this year of a 17th world title for the Power. What an incredible match.
Ni sasa Taylor, baada ya kuachana na mkewe Februari mwaka huu, sasa anaweka nguvu kwa ajili ya michuano ya mwaka ujao.
Jelle Klaasen missed the match dart. Taylor not missed a match dart. And Klaasen has